Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kuifuatilia Tuzo Online, na taarifa tuliyonayo hivi sasa inatoka Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF, ambapo limeweza kutoa tamko la Jukwaa la Wahariri Tanzania kuhusu kudhalilishwa waandishi wa habari.
Hey, tulia wewe. Wewe tulia kabisa. Kaa kimya. Wewe ndo kaa kimya kabisa. Na meseji zako humu. Tena nilikuwa nakusaka nitakudhalilisha hapa. Endelea. Wewe ndo usiseme, kaa kimya. Najua yuko live kwa sababu ule hana heshima.
Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF limesikitishwa na linalaani kitendo cha msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara kumdhalilisha mwandishi wa habari wa redio Clouds FM Priska Kishamba. Udhalilishaji huo ulioambatana na maneno ya kashfa dhidi ya Priska ulifanywa na msemaji huyo wa Simba kwenye mkutano na waandishi wa habari ambao ulifanyika Juni 30 mwaka 2021 katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam. Mkutano huo pamoja na mambo mengine ulizungumzia mchezo wa ligi kuu ya bara baina ya timu hizo ambazo ni watani wa jadi Simba na Yanga. Kauli za vitisho vya Manara ni mwendelezo wa tabia na mwenendo wake dhidi ya waandishi wa habari ambao wamekuwa wakiripoti habari za klabu ya Simba kwa maslahi mapana ya umma na sekta ya michezo kwa ujumla. Tukio la Juni 30 dhidi ya Priska Kishamba na waandishi wa habari wengine walipokuwa wakiuliza maswali kwenye mkutano huo linafikirisha na linatufanya tutafakari ikiwa ni sahihi kwa vyombo vya habari kuendelea kuripoti habari zinazotolewa na klabu ya Simba kupitia kwa msemaji wake huyo. Kimsingi, vitendo vya aina hii vinavyofanywa na Haji Manara kwa waandishi wa habari sio vya kiungwana na havivumiliki hata kidogo. Wakati waandishi wa habari wanapokuwa kazini, mara zote tumekuwa tukiwahimiza kufuata maadili ya kazi zao. Vivyo hivyo kwa watoa habari wanapaswa kuwa waungwana hata pale wasipotaka kuyasikia maswali wasiyopenda. Kwa tamko hili tunamtaka Manara aache mara moja tabia ya kutumia mikutano ya klabu ya Simba kwa waandishi wa habari na hata mitandao ya kijamii kuwadhalilisha wanahabari. Ikiwa kuna suala lolote ambalo mwandishi wa habari amelitenda kinyume cha maadili na miongozo ya taaluma ya habari, wahusika wanapaswa kuwasilisha malalamiko yao kwa taasisi za kihabari au kwa mwajiri wa mwandishi husika ili hatua ziweze kuchukuliwa. Kupitia taarifa hii pia tunaomba uongozi wa klabu ya Simba umonye Manara aache tabia hizi mara moja ambazo tunaamini hazina afya na haziongezi thamani yoyote kwa Simba wala taaluma yetu ya habari. Badala yake zinajenga chuki, uhasama na kuleta sintofahamu kwa pande husika. Ikiwa vitendo vya aina hii vitaendelea kujitokeza, TEF kwa kushirikiana na taasisi nyingine za kihabari na vyombo vya habari hatutakuwa na njia nyingine zaidi ya kuchukua hatua zaidi ili kuwaepusha waandishi wetu dhidi ya unyanyaswaji na udhalilishaji. Michezo ni furaha na sio sehemu ya kujenga uhasama, taarifa ambayo mwenyekiti Deodatus Balile, mwenyekiti huyu wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF, ameweza kuithibitisha kwa kutia saini yake hapo. Na wewe unaweza kutuambia hapo chini, unadhani baada ya taarifa hii kutoka, kipi kifanyike kingine ili kuhakikisha kwamba waandishi wanakuwa moja kati ya watu ambao wanaheshimiwa kwenye mikutano pamoja na hafla mbalimbali ambazo zinakuwa zinafanyika. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.